Utapewa bahasha. Kama uko na hiyo fungu la kumi unaweza songea, unaekelea kwa madhabahu, na kama ni kwa simu utaweka tu kwa hiyo namba na Mungu atatubariki. Maana bahasha tu kacha lady amesahau bahasha. Tuharakishe, unaweza songea kwa madhabahu utoe fungu la kumi, maana huwa tunaleta tu kwa madhabahu, tazileta tu kuweka kwa madhabahu fungu la kumi. Simama tu hapa mbele na fungu la kumi. Nani mwingine ako na fungu la kumi? Tutasongea tu hapa mbele tunapokaribisha pastor wetu David Kariuki aombe kwa sababu ya watu ambao wametoa fungu la kumi na Mungu atawabariki. Karibu.
Amen. Tunapotoa dhabihu tunasimamanga na miguu zetu zote kwa sababu ni ibada. Amen, ni ibada. Wacha tukaweza kuomba katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu umetubariki siku ya leo. Kuna wale Bwana wamejaliwa kuwa na fungu la kumi Bwana, na wamekuja mbele zako ili watoe dhabihu zao. Baba, tunapozipokea Mungu wetu, ninaomba ukawabariki, ukawainue, kazi ya mikono yao ikabarikiwe katika jina la Yesu. Mahitaji ya mioyo yao Bwana majeshi, Mungu wetu kayasikie Baba na kuwatimizie kulingana na hoja ya mioyo yao, na ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba na hata kuamini. Amen.
Tabarikiwa sana.
God bless you. God bless you. God bless you.
Amen. Haleluya. Na waheshimu hao wengine wote wakae. Hii roho, simameni nyinyi wote pamoja na waimbaji. Tusimame. Nani amewambia mketi? Haleluya. Si hata nyinyi msimame. Inueni mikono yenu tuwapigie watu makofi mazuri. Sijaridhika. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Simameni tu hivyo. Naomba sasa tusimame sisi wote kwa jina la Yesu. Ni vizuri kutii. Biblia inasema heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Si ndivyo? Haleluya. Ni vizuri tukiinua mikono yetu tunapoletewa neno la Mungu, mwambie Mungu usinipite. Neno ambayo Mungu ameliandaa, wacha liwe neno lako. Haleluya. Wacha liwe neno la kusaidia watoto wako. Wacha liwe neno la maisha yako. Jina la Baba libarikiwe. Inua mikono yako na ufungue kinywa chako. Wakati wa hatari ukifika, kila mtu hufungua kinywa chake na kumuomba Mungu wake. Haleluya. Usiwe mtu wa kuzoea kuombewa. Jizoeshe kujiombea. Haleluya. Jizoeshe kujiombea, maana kuna hatari inaweza kuja upatikane ukiwa peke yako. Jizoeshe kujiombea. Inua mikono yako, fungua kinywa chako, ambia Bwana usinipite. Bwana usinipite, nikumbuke. Neno lako linapokuja liingie ndani ya maisha yangu, liwe neno la watoto wangu, liwe neno la familia yangu, liwe neno la kunisaidia, liwe neno la kunikemea, liwe neno la kuniweka katika njia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante mfalme wa amani, pokea sifa na utukufu. Neno lako linapokuja mbele zetu Baba, wacha liwe neno la kusaidia maisha yangu, wacha liwe neno niweka njia, wacha liwe neno la kunikemea katika jina la Yesu Kristo. Wacha liwe neno lako mfalme. Baba, tubariki mchana wa leo. Baba, tuinue mchana wa leo kupitia mtumishi wako. Baba, tukemee kupitia mtumishi wako. Baba, tupe hekima. Baba, neno ambalo umeweka kinywa chake, wacha lisaidie watu wako, wacha lisaidie wadada hawa, wacha lisaidie mandugu zangu katika jina la Yesu Kristo. Hata tunapomaliza mwaka mfalme, wacha tumalize mwaka salama, tupiganie
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, haleluya. Oh, moyoni mwangu, ni moyoni, moyoni, oh, oh, moyoni mwangu, moyoni, moyoni mwangu, oh, oh, moyoni mwangu, moyoni, moyoni mwangu. Oh. Asante Bwana Yesu, tunakuinua, tunasema ni asante. Pokea heshima zote na utukufu Bwana. Jinsi tulivyo ni kwa nguvu zako, kama sio wewe sijui tungelikuwa wapi. Tuna kila sababu ya kusema asante. Asante kwa wamama ambao umewafungua siku ya leo. Asante kwa wazee ambao umewafungua siku ya leo. Wachilia mapenzi yako juu yao, wachilia nguvu zako juu yao, katika jina la Yesu. In the name of Jesus I pray and I believe. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Salimia watu 200, mwambie karibu katika ibada. Mwambie wewe ni wa nguvu. Mwambie wewe ni wa maana. Mwambie umebarikiwa. Yeah! Mtabirie mambo mazuri. Muhagi ikiwezekana. Muhagi vizuri. Nikimani. Bwana ni agocwo. Yeah! Mwambie wewe ni wa maana. Katika jina la Yesu. Wakati ninapoona sura yako ninaona Mungu. Haleluya. Haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Oi, Ngai wakwa, Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Yesu. Ngai wakwa, oh. Ngai wakwa. Ikwambararie, kwambararie. Oh, kwambararie. Oh, yeah. Yadagote, yadagote Yahweh. Ngai wakwa, ndagotea. Oh, yeah. Ngoro yakwa nĩgakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua ĩtondũ nĩ ngoro yakwa. Haleluya. Ngoro yakwa. Yeah. Oi, ngoro yakwa, ngoro yakwa, ngoro yakwa. Oye, ah. Geithia mũndũ ũngĩkwendete, oya moko na igũrũ ũgoce Ngai. Geithia mũndũ, geithia ciongere. Oye, oya moko na igũrũ. Ĩtitherũ kwĩna mũrata ũtahana. Oye, Jesũ nĩ rĩtwa rĩake nawe mũndũ Salimia jirani na kumwambia haya, hana waogo. Mwambie haya, sikuwa ninajua. Yaani uko hivyo. Haleluya. Yaani wewe ni wa maajabu hivyo. Haleluya. Msalimie mwambie hatujapatiwa roho ya uoga, bali roho ya ushujaa. Hata kama ni kubaya, lazima tujue ya kwamba kuna Mungu ambaye ametuita na ni mpaka tusimame katika pengo, tukanushe sauti ya shetani. Mwambie leo tunakanusha kwa jina la Yesu. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Oh, sijakisimama jinsi yangu kuhubiri, ni mara ya kwanza. Amen. Ndio mara mwambie ni kwenda sasa. Mara ndio jielewe. Sasa akina yake ndio jielewe. Ah, kare gani? Wadhani hawashu. Mimi si ngai. Sasa ninakuruhusu uketi. Haleluya. Wale wamesema asante, jipigie makofi. Bwana akubariki. Haleluya. Mwathani agocwo. Muthi kwina Ngai guku. Mahala hapa kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Si kama naweza pata mtafsiri wa Kimasai tugonge hii. Uko sawa? Karibu tumpige ndugu wetu makofi. Tugonge hii na yeye kwa jina la Yesu. Nasikia tu niongee leo maneno mazito. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu shetani ameingia kwa madhabahu Bwana. Tupige makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
God is good.
Aisupat Enkai.
God is good.
Aisupat Enkai.
And all the time.
Aisupat Enkai toonkatitin pookin.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
Ningependa hawa watu wote wakuje pande hii tafadhali.
Kiomon kulo tung'anak pookin piipotu ena shoto.
Tukuje pande hizi wote.
Wootu pookin ele laini le dukuya.
Ni vizuri tuonane ana kwa ana
Eisidai teniking'ura aitobiraki.
katika jina la Yesu.
Tenkarna kitok e Yesu.
Haleluya. Wapige makofi mazuri.
Entooshoki nkaik sidain oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Hatujauziwa roho ya uoga.
Eitu ishori yiok oltau lenkuretisho.
Wakati Mungu alikuchagua
Ore apa enkata nikitegelua Enkai,
na akafanya uupite katika tumbo ya mama yako.
nikintobir tiatua enkoshoke eng'utunyi, meisisi Enkai.
Bwana Yesu apewe sifa. Ile roho aliachilia ndani yako ni roho ya ushujaa, ni roho ya msimamo, ni roho ya kupenya, ni roho ya kwenda.
Ore ilo tau apa otii atua naa oltau le naa oltau le naa oltau oi naa oltau lolo.
Ah, haleluya.
Haleluya.
Lakini shetani anajaribu kutuinamisha na kutuonyesha hakuna kitu tunafanya.
Kake ore oloirirua naa kenyok ajo airrugie yiok, neitodol yiok ajo meeta entoki nikias.
Anajaribu mbinu zote, lakini anasahau hivyo, anasahau sisi.
Nenyok toonkoitoi pookin, kake kerikino ninye ajo, nerikino ajo ore yiok
Salimia jirani yako, mwambie mimi ninajulikana na Mungu.
tiaki olelatia kayiolo nanu Enkai.
Ah, haleluya.
Haleluya.
Hata kama kuna ripoti gani itatolewa,
Ata tenaa kishoruni aa ripoti, eshomo akeyie dukuya
endelea kusimama, kwa sababu Mungu hajui hawa watu.
amu meyiolo Enkai lelo tung'anak.
Ah, Mungu anakujua wewe.
Eyiolo iyie Enkai.
Bwana hataki kuangalia watoto wako, anaangalia wewe.
Inkera inonok eing'or Enkai, neing'or ninche.
Maandiko inasema
Nejo orkigerot,
kila goti litapigwa mbele za Bwana, na hautapiga na nyanya yako, hautapiga na bwana yako.
ore pooki orkikung naa kegil kung tedukuya Olaitoriani. Nemigil kokoo ino, nimigil orpayian lino, meisisi Olaitoriani, niigil openy.
Mwathani agocwo, utapiga peke yako. Haleluya. Na hata sasa Bwana bado anatafuta watu.
Naa ore saai kegira Enkai aing'oru iltung'anak, kegira Enkai aing'oru keyieu lelo oitashe, lelo oitashe tina
Bwana anatafuta mama atakayesimama katika pengo ili aweze kudhihirisha uwezo wake na mapenzi yake.
peetum aitodolu enkitoo enye weyieunoto enye.
Lakini bado Bwana Yesu apewe sifa.
Kake eng'or ake meisisi Olaitoriani.
Kwa sababu watu wengi walifika mahali walikuwa wanaenda.
Amu ore iltung'anak kumok netabaitia ewueji duo neyieu nebaya.
Watu wengi wametosheleka.
Ore iltung'anak kumok neitoshekaki.
Hatuna shauku ya Mungu.
Mikiata olokiya lesiai Enkai.
Tumesahau na mwito.
Etorikine yiok ajo ekimpot.
Tumesahau na sauti ya Mungu ile tuliyosikia wakati tuliokoka.
Etorikine yiok oltoilo lenkai. Ilo apa likitoning'o pee kiruk.
Tumepunguza maombi,
Ekinyiakita aing'ua enkomono.
tumepunguza imani, tumepunguza upendo.
Nikintoki aing'ua enkirukoto. Niking'ua enyorrata.
Saa hii ni masengenyo tu, hakuna kazi ingine, kwa sababu roho wa shetani wakati ulikataa kufanya mapenzi ya Mungu, ukaanza
Ore tenakata naa ormarenge ake. Meetae likae kasi. Amu ore oltau loloirirua, ore ake ena olong niany eas eyieunoto Haleluya.
Salimia jirani kumwambia kuna vile Mungu anakujua.
Tiaki ole tashare tiaki keeta ekiyiolo ake Enkai.
Mungu hajakujua kama muoga.
Mikiyiolo Enkai enaa ira kuret.
Mungu hajakujua kama mama anarudi nyuma.
Mikiyiolo Enkai enaa ira entomononi natii siadi.
Kuna vile anakujua.
Keeta ake enaiko pee kiyiolo.
Simama katika pengo lako.
Ntasho tiatua Enkai.
Rudi katika maombi.
Tushukokinoyu enkomono.
Mwambie Baba, nirejeshe tena.
Tiaki Enkai naa nyaaki tushukokoki.
Nimechoka kunyanyaswa.
Amu anaure agirai airony.
Nimechoka na hii dhambi.
Anaure tekuna
Ninataka sasa nifanye mapenzi yako.
Tiaki taata naitoki
Oh, Baba nirejeshe.
Oltau le Nkai tushukokinoyu.
Yeye ni mwaminifu.
Amu aisiligayu ninye naa keas ninye.
Atafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Siku ya leo ujumbe ambao Bwana amenipatia
Ore taata tena olong, ore orkilikuai laishoo Olaitoriani
ni ujumbe unasema ya kwamba sijakupa roho ya kuogopa.
naa orkilikuai ojo eitu aisho oltau lenkuretisho.
Inasema usiogope.
Naa kejo meureisho.
Salimia jirani yako, mwambie usiogope.
Iroroki oltashare tiaki meureisho.
No matter what,
Meejalisha duo ajo kainyoo, meureisho akeyie.
usiogope. Tunaenda kusoma maandiko.
Ekipuo aisum irkigerot,
Tutaanza na kitabu cha Waamuzi
ekipuo aiteru tembuku oolaiguanak
11 kuanzia 1.
11 orkereri ledukuya.
Waamuzi chapter number 11
Embuku oolarishat ematua 11
from the number 1
orkereri ledukuya.
na tukiteremka hapo chini. Inasemaje kwa lugha nzuri ya Kiswahili? Hii yangu ni ya Kikuyu ya kule Murang'a. Tusomee tuna hiyo Kiswahili ndio tuelewe zote na itakuwa ni baraka.
Amen.
Waamuzi chapter number 11
Larishat 11.
na tutabarikiwa. Thank you Lord. Tiga wale mwena wako kendo elera thosia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria wanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga. Inasemaje Waamuzi chapter 11 verse 1?
Waamuzi 11 mstari kuanzia pale 1 inasema, basi huyo Yeftha
Yes. Basi huyo Yeftha
Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana
Mgileadi alikuwa mtu shujaa.
sana
Tuhubiri na wewe. Alikuwa mtu shujaa Ehe.
sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Ehe.
Gileadi akamzaa Yeftha.
Gileadi akamzaa Yeftha,
Mkewe huyo Gileadi
na mkewe huyo Gileadi
akamzalia wana,
akamzalia wana,
na hao wana wa mkewe
na hao wana wa mkewe
hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa,
hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Jeftha
wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu,
na kumwambia, wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu,
kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze,
Ndipo Jeftha akawakimbia hao nduguze,
akakaa katika nchi ya Tobu.
akakaa katika nchi ya Tobu.
Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha,
Na watu wa Baradhuli walikwenda na kutangamana na Jeftha,
wakatoka kwenda pamoja naye.
na wakatoka kwenda pamoja naye.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Ehe. Ndio.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kutoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Ehe. Ehe.
Yeftha
Ndio.
akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi
Ehe. Je, nyinyi hamkunichukia mimi
na kunifukuza Nitoke katika nyumba ya
Na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu.
baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa
Basi kwa nini kunijilia hivi sasa
wakati mlio katika taabu?
wakati mlio katika taabu?
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha,
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha,
kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena,
kwa ajili ya hayo sasa tumekugeukia wewe tena,
ili uende pamoja nasi
ili uende pamoja nasi
na kupigana na wana wa Amoni,
na kupigana na wana wa Amoni.
nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Ehe.
Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu?
Ehe. Mhm. Ehe. Eh. Ehe.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, katikati yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
Ndio. Mhm. Ehe. Mm. Ehe.
Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao.
Ndio. Ehe. Oh yes.
Naye Yeftha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa.
Huko Mispa. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu.
Oshoki sidain oleng tenkarna kitok e Yesu.
Salimia jirani yako mwambie, wewe ni shujaa.
Iroroki oltung'ani oitashe tiakaki, tiaki ira iyie imirishoi.
Na kile waliona ni ushujaa ambao Bwana ameweka ndani yako, ndio maana walikuondoa.
Naa ore enaa enikidolta naa emirisho natii atua iyie. Naa ina pee kintaituo.
Si umsalimu mwambie namna hiyo, mwira wewe wa bata muno na wewe njamba na nikio marakumena.
Iroroki tiaki nejia. Irorokinoto doi.
Mwathani agocwo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba
Nejo orkigerot nchere,
Yeftha alikuwa shujaa sana
ore apa Yeftha naa kepi apa ninye oleng.
wakati ambapo hakuwa ameondolewa na ndugu zake.
Eton eitu itayu ninye ilalashera lenyenak.
Hakuna adui hata moja angeweza kuwafikia.
Nemeetae hoo olarruoni obo oidim apa atabaiki ninye.
Lakini wana wa Amoni
Kake ore ninche nena kera e Amoni, nepuo ninche aiturruro tenebo,
wakakusanyika kwa pamoja, wakaanza kumtafutia makosa,
neiteru aing'uraki ninye makosa,
wakamwangalia pande hiyo waone, wakiangalia pande hiyo waone.
nepuo airorie ninye tendaalo, nemeing'or tenaalo nemetum.
Maandiko inasema ya kwamba lakini kwa sababu hakuzaliwa na mama moja, wakaona sababu ya kumfukuza Jeftha katika boma.
Nejo orkigerot nchere, kake ore naa tenkaraki eitu eiu ninche enkitok nabo, netum ninche sababu naararie Jefta tiatua enkang enye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Kumbuka baba ni mmoja, mama ndio tofauti.
Tadamu ajo obo ake ninye, naa ninye ake opaashari.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Lakini Mungu hakuachilia uweza juu ya wengine,
Kake ore Enkai neitu ing'uiki ina golon teshumata kulikae,
lakini mamlaka alipatia Jeftha.
neisho Jefta enkitoria pooki.
Sijui kwa nini Mungu alimpendelea.
Mayiolo ajo nyoo peetonyorrayie Enkai ina.
Siku ya leo Bwana anakupendelea.
Ata taa nanu olong etaa ekinyor
Salimia jirani yako mwambie Bwana anakupendelea.
Enkai. Ekinyor Enkai.
No matter what.
Meijalisha ajo kaji ikununo, meijalisha ajo kaji kitoiwuoki, paa kaa oitoi,
Haijalishi ulizaliwa wapi, kwa njia gani, kwa design gani, lakini Bwana akakupendelea.
paa tiasite, kake aikinyor Enkai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Bwana akampendelea Jeftha,
Nenyorraa ninye Enkai Jefta,
akampatia ujasiri, akampa uwezo, akampa hekima.
neisho ninye ina golon, neisho ina golon, neisho eng'eno.
Neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna adui amekaribia familia ile, kwa sababu Jeftha alikuwa na uwezo na alikuwa na akili.
Nejo ororei le Nkai nchere, meetae hoo olarruoni onyikaki ilo marei, amu ore Jefta naa keeta apa ninye enkidimata, naa keeta sii eng'eno.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Inua mkono namna hii, ambia Bwana, Baba, nipe hekima na ujasiri na unipe akili.
Lepunye enkaina nkuna inyi. Tiaki Enkai, naa inchooki eng'eno, nikincho engolon, naa nikincho eng'eno tenkarna e Yesu.
In Jesus name. Hallelujah.
Haleluya.
Kile kitafanya ushinde
Ore entoki nikincho timirisho
ni kutembelea kwa sauti ya Mungu,
naa teninyikaki ake oltoilo le Nkai,
kutembea chini ya sauti ya Mungu,
tenilo tiabori oltoilo le Nkai,
kutembelea chini ya mwito wako.
tenilo tiabori enkipototo enye,
Otherwise ukiondokea mwito wako
ashu iwuang'aki enkipototo ino, nemimirisho ake.
hautaweza kushinda. Lakini wale wakamtafuta, wakatafuta makosa, wakaona makosa yake, hawajazaliwa na mama
Kake ore lelo loing'oru, lelo loing'oru makosa, neing'or nedol makosa enye,
Wakamfukuza.
Neeraa ninye.
Yefitha akatoroka.
Neisik ninye Yefitha.
Sijui ulifukuzwa wapi.
Mayiolo ajo kai erraraitie meshomo.
Wakamwondoa katika urithi wake.
Neitayu ninye tiatua oladuo marei.
Akaondolewa anga ya urithi.
Neitayuni ninye tiatua endung'ore.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Lakini Jefitha hakuacha kutembelea sauti ya Bwana.
Kake ore Jefitha eitu eing'uaa eitu eing'uaa Eitu eing'uaa egira Tiabori oltoilo le Nejo orkigerot nchere neilang ninye ilalashara, neisik ailang,
Sauti ya Bwana. Maandiko inasema ya kwamba akawakimbia ndugu zake, akawatoroka, akaenda kuishi nchi ya mbali,
nelo ninye enkop nalakua, Enkop e Tobu.
nchi ya Tobu. Maandiko inasema akatangamana pamoja na watu wasiokuwa na maana.
Nejo orkigerot nepuo ninche nepuo nelo aton tenebo iltung'anak Lelo tung'anak lemeeta maana.
Inawezekana mahali uko saa hizi,
Ebaiki naa ore tenakata ewueji nitii,
uko katika hiyo nchi ya watu wasio na maana,
itii tenakata ina kop lelelo tung'anak lemeeta maana,
watu hawezi kusaidia,
iltung'anak lemikindim aataret,
lakini usitoke kwa sauti ya Bwana.
kake mipuku ake Nipuku ake toltoilo le Nkai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Salimia jirani yako, mwambie Ngai nĩakũmathagathagia.
Tiaki duo ele tashare nejia naa.
Mwambie Bwana atawasugua
Tiaki kelo Enkai aisumbua
waliokamata baraka zako.
Mpaka nitum emayianata.
Bwana atawasugua.
Kelo Enkai aisumbua.
Ngai nĩakũmathagathagia.
Kelo Enkai aisumbua.
Hawa waliokalia baraka zako wanajifanya hawa wanajua sana.
Ore lelo ogira atoni Lelo amu keyiolo ninche.
Hakika jioni ya leo Bwana atawasumbua, ni mpaka watakuondokea, ni mpaka watakutafuta katika jina la Yesu.
Ore taata kelo Enkai aisumbua naa nikipuo aing'uraa nikipuo aing'oru tenkarna kitok e Yesu.
Hey! Haleluya.
Haleluya.
Ngai amathagathagie. Mwathani agocwo.
Meisisi Olaitoriani.
Jefitha akawa na wakati mgumu,
Netum Jefitha enkata nagol oleng.
amezoea maisha ya juu,
Etamoo emaisha eshumata, neitadouni peelo aton tooltung'anak liabori.
ameshushwa chini, kukaa na watu wa baradhuli. Jina baradhuli nilikuwa naichunguza, ni kama chokora.
Ore egira ninye aing'uraa iltung'anak le baradhuli naa ijo ninche ilchokorani.
Haleluya!
Haleluya.
Watu ambao wanatembea ni kama,
Iltung'anak oopuo anaa meeta esidai.
unajua kuna watu tu, hata akipita utaelewa,
Iyiolo ajo keetae iltung'anak ake ore ake peegiroo naa idol ake ajo iltung'anak liabori.
utajua huyu mtu ndumba
Idol ake ajo ore kulo tung'anak meetae ele tung'ani.
andũ magĩthiĩ ta maroka, yani Mwathani agocwo.
Meisisi Olaitoriani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai ang.
Jefitha akawekwa kwa ile anga,
Nepiki ninye Jefitha inewueji.
lakini hakuacha sauti ya Bwana ipite.
Eitu eing'ua oltoilo le Nkai. Eitu eing'ua oltoilo le Nkai.
Hakuwa na kando kwa sauti ya Bwana.
Eitu eing'ua elang oltoilo.
Yeye alijua moyoni mwake, mimi ni mfalme,
Keyiolo ninye toltau lenye ajo kara nanu orkitok.
hata kama niko chini.
Amu tenaa
Sasa hapa ndio ninafanyia mazoezi yangu.
kaas ake mazoezi ai tene.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai ang.
Wakati umetengwa, wakati umechukiwa, wakati umeondolewa, hiyo ndio nafasi nzuri ya kumtafuta Mungu.
Ore ake peekilami, ore ake peekimbayuni, ore pekiarari, ina erishata sidai nilo aing'orunye Enkai.
Salimia jirani yako, mwambie hiyo ndio wakati mzuri wa kumtafuta Mungu.
Iroroki ele tashare, tiaki ina rishata sidai nilo aing'orunye Enkai.
Hebu muulize baradhuli yako ni gani leo?
Tiaki ama baradhuli ino naa nyoo?
Pengine ni baradhuli ya kufungiwa nyumba.
Nebaiki naa baradhuli nikinkenokinyieki enkaji.
Uko kwa hiyo anga kufungiwa nyumba, hauna pesa.
Ekinkenokoki enkaji, miata iropiyiani.
Disemba ndio hii.
Naa nena Disemba.
Hauna hata kaguo, hauna mpango.
Miata ninye enkila, miata enamuke, miata yani ina taa baradhuli ino iyie.
Baradhuli yako. Saa hii hata ukipiga simu hawachukui.
Ore piwosh esimu medumu.
Wakiona simu yako tu ni kukopa.
Ore peedol nejo egira alo aisilenisho.
Hiyo ni baradhuli yako. Haleluya.
Haleluya.
Jefitha akakaa,
Ore ninye Jefitha neton, neton aitirring'a,
akatulia, lakini akajua Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayemwamini hakunipatia roho ya woga.
kake neyiolou ore enaai nagira aisilig, ore enaai nairuko, eitu aisho oltau lenkuretisho.
Ngai ũrĩa wanjĩtire
Eitu aishori oltau lenkuretisho.
ndekĩrire ngoro yakwa ngoro ya guoya, no gũtobora, nitatoboa tu.
Amen.
Haleluya, nitatoboa tu, wacha tu nikae kwa baradhuli yangu.
Nejo kaimu daake, kaimu doi ake. Ntakeyie matotona tiabori amu ketii enkolong nibelekenya oloing'ang'e.
Kuna siku anga itabadilika. Wacha nivae kiatu moja tu.
Ntakeyie maishopo enamuke nabo, ketii enkolong kibelekenya mbaa.
Kuna siku mambo itabadilika. Wacha nivae kaguo kamoja tu mpaka ninajulikana.
Ore lelo ladumu ampaka nayiolouni.
Hata mtu akiwa pale anasema, ah, ũrĩa ngĩrĩkarici.
Ore paadol oltung'ani tende naayiolou. Ee, ninye dee elde.
Haleluya.
Haleluya.
Kaguo kamoja kanajulikana.
Enkiti kila nabo ake natamoo.
Kuna siku, kuna siku watakusalimia na heshima.
Ketii enkolong. Ketii enkolong nikiponu airoroki tenkanyit.
Salimia jirani yako mwambie, kuna siku watakusalimia na heshima.
Tiaki olchore lino, tiaki ketii enkolong nikirorokini tenkanyit.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kaa barathuri nabo igira iyie aimaa.
Wanakupigia simu.
Ekigira aoshoki esimu.
Sasa hata uki wadhani ya washo.
Mesisi Olaitoriani.
Ukiweka kwa mchango saa hii wote wanaenda.
Ore sai piika enkiti mushango neisina.
Kuja.
Meponu Barathuri.
Baradhuli. Ulipata mtoto hajakuja kunywa mchai.
Nitum enkerai eitu elotu adol barathuri ina.
Baradhuli. Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi Enkai ang.
Jefitha akakaa katika hali ile.
Neton Jefta tina tonata.
Lakini akakaa katikati ya sauti ya Bwana.
Neton te katikati oltoilo lolaitoriani.
Akapata nafasi ya kumwabudu Bwana.
Netum erishata naseremie Enkai.
Baradhuli kuna freedom.
Amu ore barathuri ketii
Baradhuli utaomba vizuri.
iton aitobiraki.
Baradhuli mahali ya kufanya mazoezi.
Ore barathuri nias mazoezi.
Haleluya.
Haleluya. Ore barathuri na ewueji neomonieki neomoni metii aitoki nikisumu.
Baradhuli ni mahali ya kufunga na kuomba bila disturbing. Yeah. Haleluya. Disturbing.
Meetae disturbance.
Baradhuli.
Barathuri.
Kwa hiyo tuko na network.
Yani piimbung network Enkai.
Hakuna network.
Ewueji netii network.
Wagira yeye kila thimu uguo.
Igira airony esimu aing'oru network.
Ona tare thimu ina thina.
Igira aing'oru network enaa kolaki itii.
Baradhuli.
Haleluya.
Unakaa mwezi hujapigiwa simu.
Niton olapa musima itu aikata eoshoki esimu.
Mpaka unapelekea fundi wa simu mwambie, unamuuliza kwa network yangu ni mbaya.
Kwani torrono network ai?
Shida iko wapi?
Kainyoo dii enyamali?
Hawakutafuti.
Uko kwa barathuri.
Baradhuli. Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana litukuzwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Lakini Jefitha hakukata tamaa.
Kake ore ninye Jefitha eitu ninye edung tamaa.
Niambie jirani mwambie usikate tamaa.
Usidiake oltung'ani mitum akeyie minyamalu.
Ni saa hii. Ni saa hii tu.
Tenakata daake.
Haleluya.
Haleluya.
Tarehe 8 Disemba.
Ntarikini 8 Disemba.
Hata kaunga sijanunua.
Ata tenitu inyiang'u ai toki.
Na sina chochote.
Nimiata toki.
Ni saa hii tu.
Tenakata ake.
Ndani ya washo.
Meisisi Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Baradhuli.
Barathuri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai ang.
Mtu mwingine ambaye aliingia kwenye baradhuli
Ore likae tung'ani oimayie sininye naa keji Samson.
anaitwa Samson. Samson.
Ore Samson embuku nadoyio ake embuku 15
Kitabu cha Waamuzi 15. Tuanze hapo 10 tu.
Ilarishak 10.
15 verse 1.
Maiteru torkiti ledukuya.
Verse 10 I mean. Genesis, ilikuwa nini? What? Waamuzi.
Waamuzi.
Oh yes, unajua sisi wasomi raka tabuzia.
Amen.
Tulifika mahali no school ahead, hallelujah. Na hatuna shida baba Yesu asifiwe.
Mikiata enyamali.
Judges chapter number 15 verse 10.
Waamuzi 15:10.
Yes. Baradhuli.
Nasema hivi,
Barathuri.
Inasemaje?
watu wa Yuda wakasema,
Watu wa Yuda wakasema,
Nejo iltung'anak le Yuda
mbona mmekuja kupigana nasi?
ehe.
Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi.
Wakasema, ehe. Ehe.
Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali ya Etamu.
Ndio. Hebu simamia hapo.
ntasheyie tene.
Wadhani ya washo.
Meisisi Olaitoriani.
Ni akina nani walifunga Samson?
Loong'ae lelo ootena Samson?
Sema ni watu wa Juda.
Ni iltung'anak le Juda.
Watu wa familia yake mwenyewe.
Iltung'anak lormarei lenye.
Walisikia ya kwamba anatafutwa.
Etoning'o nchere kegirai aing'oru te pooki wueji mpishai enyenak.
Kila mahali ni picha zake. Wakaona hii haipo, hatutavumilia.
Nejo mikitoni pee ang'iri ena.
Wakamfunga Samson na wakampeleka juu kwa popote
Neeni ninche Samson. Nepuo ailepie aya oldonyio
ili maadui wamuone vizuri, na wakaondokea.
peetum ilarruok aadol. Nepuo ninche aing'uaa.
Hebu nisome hapo vizuri kuanzia pale nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa familia wakamuondokea Samson.
Iltung'anak lormarei linyi ninche likitasho pikipuo aing'uaa.
Na sasa unamfunga na minyororo na kila kitu.
Nikieni tornyororoni te pooki toki.
Haleluya.
Haleluya.
Inasemaje hapo chini? Sasa hapo ni wakati maadui wanaingia.
Mstari wa 11.
Ndio.
Ndipo watu 3,000
Ndipo watu 3,000.
wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala?
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Ni nini hii basi uliotutenda?
Ndio.
Akawaambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao.
Ehe. Eh. Ehe.
Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti.
Mhm. Ehe. Ehe.
Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe
Ndio. Mm.
Ehe.
Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini.
Ehe. Ndio. Ehe.
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye.
Ndio. Eh. Ndio.
Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Eh. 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 Ehe. Ndio. Amen.
Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautoa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo.
Ndio. Aha. Ah, patia Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu.
Sidai
Ah, malizia, malizia hapo hapo.
Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000.
Akasema kwa taya ya punda. Ehe. Eh. Eh.
Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath-Lehi.
Ndio. Oh yes. We, horera rĩu. Horera rĩu mũndũ wa Ngai. Ramathile.
Ntabaiki inewueji.
Ramathile. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai ang oleng.
Baada yako kutengwa na familia yako,
Ore pee kindip ormarei linyi aiturrai, nimitii openy, nimiyie openy.
hauko peke yako. You are not alone. Uko na Mungu aliyekuita.
Eata Enkai nikimpoto,
Uko na Mungu aliyekuchagua.
eata Enkai nikitegelua.
Samsoni wakamtenga na wakamfunga kwa kamba, na maandiko inasema kamba mpya, na wakamwachilia ili auawe.
Neipot ninche aitenga Samson, neeni ninye toorgoso, nejo irkigero irkigerot neng'uikini ninye Irfilisti.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai ang.
Wakasahau ya kwamba yule Mungu aliumba huyu mtu
Nerikino ninche nchere ore Enkai naipoto ele tung'ani eitu eye.
hajakufa. Ah. Ngai ũrĩa wakũmbire ndakuĩte. Mwathani agocwo.
Meisisi Olaitoriani.
Mungu aliyekuita bado hajakufa.
Ore Enkai nikimpoto neitu eye.
Mungu aliyekuchagua bado hajakufa.
Ore Enkai nikitegelua neitu eye.
Ah, yeye ni mpya kila wakati.
Keing'ajuk ake anaake.
Maandiko inasema ya kwamba walipomwachilia Wafilisti 10,000, 1,000 wakateremka kwa marungu, kwa mikuki, kwa mapanga, kwa majembe, kila aina ya silaha,
Nejo irkigerot nchere ore ake peidip ninche atung'uiki, neponu Irfilisti enchata, nekwatu ninche adou, nekwatu toorinkan, neponu toombaa, ore imbet lorpankai onchempei, yaani enaret pookin.
kila aina ya silaha
Ore inareta pookin neponu ibung'ita egira adou.
wakiteremka. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai ang.
Maandiko inasema ya kwamba maana Samsoni alikuwa katikati ya sauti ya Bwana,
Nejo irkigerot nchere ore naa amu ore ninye Samson, ore amu ketii apa ninye katikati oltoilo lenkai,
nguvu za Bwana zikamshukia,
nedoiki engolon Enkai, nedoiki oltau lenkai, neisho ninye engolon.
Roho wa Bwana akashuka, akamtia nguvu. Wakati tunatumainia Bwana,
Ore ake pee edoiki oltau lenkai,
sio kusema tunakuwa perfect kila wakati.
mee kedoiki ake ninye nejia ake.
Kuna wakati wa udhaifu, kuna wakati wa kuchoka.
Keetae enkata ninauru,
Hebu angalia, ametengwa na familia, ameachwa.
eiturraitie ormarei ning'uari, amu ore tenaa akeyie
Kama ni wewe, baba yako akuja kufunga na kamba
nikilotu papai lino aen toorgoso niking'uaa, nikijoki totona teine,
ndio kuwa unaweza fanya nini?
kanyoo indim ataasa?
But Samson si mama yake alimuita,
Ore ninye Samson neme ng'otonye naipoto, neme iltung'anak lenkang enye oipoto, Enkai naipoto.
sio watu wako walimuita, aliitwa na Mungu. Alikuwa amekaa chini ya sauti ya Bwana.
Etonta tiabori oltoilo lenkai.
Ukiwa katikati ya chini ya sauti ya Bwana,
Ore piitii abori oltoilo lenkai, meetae hoo ata teneponu inyamalitin, ata tenaa ekejo iltung'anak, kedou ake oltau lenkai nikincho engolon.
hakuna kushindwa. Hata kama majaribu itakuja, hata kama watu watakusema, Roho atateremka na atakutia nguvu. Haleluya.
Haleluya.
Kama kwa Ngai ni hali kumtumainia Mungu.
Isilig akeyie Enkai, meisisi Enkai ang.
Bwana Yesu apewe sifa. Ule wewe ukaangalia ndani ya shonoka. Yule yeyote ambaye amemtumainia Mungu
Ore pooki ng'ae oisilig Enkai nemekurru taasi.
hajawahi aibika. Leo kuna watu wanasema ya kwamba licha ya mambo haya yote,
Ejo ore tenkaraki kuna baa pookin,
Licha ya kutengwa,
Kake ore tenkaraki nataaraki,
nitaendelea kumtumainia Mungu.
kagira ake nanu aisilig Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati uko chini, huwa unalilia nani?
Ore enkata pookin nitii abori, neng'ae igira iyie aishiraki?
Wakati uko kwenye majaribu, ni sauti gani inasikika ndani yako?
Ore enkata nitii nyamalitin, kalo toilo oning'o tiatua iyie?
Ni wakati sasa wa kuamuka
Enkata naa tenakata nikidumunye naa nikijoki Enkai, kayieu naa ang'uarrita paidol tiatua oltau lino, kayieu naikiriamari oyie
na kumwambia Bwana, ninatamani nitembelee sauti yako, natamani nitembee na wewe, kwa sababu wewe ndio nguvu zangu.
amu iyie ake engolon ai.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Oh, nguvu za Bwana zikiwa nawe, hautakuwa mwoga, hautaogopa kifo, kwa sababu Roho wa Bwana atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia hata wakati wa uchungu atakusaidia.
Ore piata engolon Enkai, nemintoki aureisho, nemintoki aureisho keeya. Amu ketii oltau lenkai, ekiret oltau lenkai, ekiret, ekiret. Netii emion, ekiret ake.
Haleluya!
Haleluya.
Mwathani agocwo.
Mesisi Enkai ang.
Atakusaidia.
Ekiret ake.
Ni uchungu kiasi gani uko naye,
Kebaa emion niata?
haswa mwaka huu
Ata hoo duo aisulaki tele ari.
unapitia mambo lakini unanyamazia.
Ekincho ekijing mbaa nigirakino.
Hauna mtu wa kuambia shida zako,
Nemeeta oltung'ani lijoki enyamali ino.
hauna mtu wa kupatia sikio lako.
Nemeeta oltung'ani obo lincho enkiok ino.
Lakini siku ya leo nataka kuambia kwamba kuna Mungu aliyekuchagua, kuna Mungu aliyekutakasa, kuna Mungu aliyekuita.
Kake ore taata kayieu najoki nchere ketii Enkai nikimpoto. Ketii Enkai nikirripito. Ketii Enkai nikimpoto.
Huyo Mungu ambaye alifanya uzaliwe,
Ore ina ai naitaasa mikitoini,
wengi wakakufa wakakuacha, ukalelewa na mama yako, wengi wakakufa wakakuacha, bado anasema ako pamoja na wewe, ako pamoja na wewe, hajakuacha, hajakuacha.
nikisik iltung'anak aing'ua, nikintubulu ng'utunyi, niking'ua neye kulikae tung'anak amu kejito Enkai itii tenebo ninye. Etii Enkai tenebo iyie, nemiking'ua ninye, eitu ninye king'ua.
Lakini gharama ya baradhuli lazima ulipe,
Kake ore gharama e baradhuri lasima peilak.
gharama ya baradhuli lazima ulipe.
Ore gharama e baradhuri naa lasima peilak.
Wengi wanaogopa kulipa gharama, wengi wanatoka kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu ya kuogopa kulipa gharama.
Keomon iltung'anak peelak gharama. Eisik iltung'anak Enkai amu etuturiaita netiakata
Lakini unapotembea kwa sauti ya Bwana, unapolipa gharama, hautaogopa chochote.
Ore piiriamari oltoilo lenkai, ore pilak gharama, nemiure hoo toki.
Haleluya.
Haleluya.
Hautaogopa kufungiwa nyumba.
Miure ninye ata tenikinkenokini enkaji.
Hiyo ni kawaida ya mtu ambaye ako baradhuli.
Kawaida ina oltung'ani otii baradhuli.
Hautaogopa kutopigiwa simu.
Nemiure tenikiwoshokini esimu
Wewe ni soja,
amu ira naaji osikari.
uko kiganjo.
Itii kiganjo.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu anataka aone ukiwa peke yako unafanya nini.
Keyieu Enkai nedol ajo amaa tenaa iyie ake openy kainyoo indim ataasa.
Kiganjo ni mahali ambapo ni mazoezi.
Ore kiganjo naa ewueji e mazoezi. Meesie isikarini mazoezi.
Saa zingine Mungu, maana Mungu anakupeleka mbali,
Ore saa ingine naa ekijo Enkai piilo eneedo.
lakini wewe hutaki utoke kiganjo ukiwa umekamilika.
Ore iyie nimiyieu nipuku te kiganjo eitu eeku kamili.
Unataka kukimbia, unataka kukimbia.
Iyieu ake iyie nikwetita.
Salimia jirani yako, mwambie tulia.
Tiaki olitashare ntirring'ayu.
Mazoezi, mazoezi bado.
Mazoezi, mazoezi, mazoezi.
Mazoezi bado.
Eton eng'or mazoezi.
Hello.
Halo.
Church.
Kanisa.
Kanisa ambayo Bwana anataka
Ore kanisa nayieu Enkai naa kanisa enkomono.
ni kanisa la maombi. Kanisa la maombi.
Kanisa enkomono.
Mimi nikikuwa nilikuta wamama walikuwa naomba.
Ore apa ninye peejo ninepu intomonok naomon oleng.
Wamama walikuwa naomba.
Keomon apa intomonok oleng.
Mpaka unaogopa kuingia.
Mpaka neeku ure ninye atijing'a.
Kwa sababu wameenda.
Ninepu eshomoita.
Roho wa Bwana ameshuka.
Etadowuo oltau lenkai.
Ndimi wanapiga ndimi.
Neiro toorng'ejepa.
Haleluya.
Haleluya.
Ukiona mama akisimama akikuangalia tu unatoroka tu.
Ore piidol noo mama piitashe niisim iyie.
Kwa sababu walikuwa wanamaanisha.
Amu kegira apa aimaanisha.
Wazee walikuwa wanamaanisha.
Kegira apa irpayiani aimaanisha.
Wasichana wako wana msaha.
Nemeeta apa ntoyie endaa.
Walikuwa wanamaanisha.
Naa kegira apa aimaanisha.
Hiyo roho ilienda wapi?
Kai apa eima ilo tau?
Ngoro yathire kũ?
Kai apa eima?
Mwathani agocwo.
Mesisi Olaitoriani.
Kumtumainia Mungu
Aisilig Olaitoriani naa gharama.
ni gharama. Mnahitaji miujiza, Mungu afanye miujiza,
Iyieu nees Enkai nenking'asia
lakini bado mnapotelea sauti ya Mungu.
neton ake igira aisilig ailany oltoilo lenye.
Hamtaki kufanya mapenzi ya Mungu.
Nimiyieu niasasa naa eyieunoto Enkai.
Akaambia Ezekieli, Ezekieli 20:20,
Nejoki ninye Ezekieli, Ezekiel 20:20.
akamwambia Ezekieli,
Nejoki Olaitoriani Ezekieli,
maana walipeleka mateto mbele za Bwana, walipeleka mateto,
ewaita ntokitin enetii Olaitoriani.
walipeleka kesi,
Nepuo aya nedumu nepuo ayau Jesse.
Maana walitaka miujiza.
Amu keyieu apa ninche nedol enenking'asia.
Mungu akazungumza na Ezekiel akamwambiaje?
Neirorie Enkai Ezekieli nejoki,
Ezekiel chapter 12 verse 20.
Ezekiel 20:20.
Tunamalizia.
Sema ya kwamba zitakazeni sabato zangu,
Sitakazeni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu. Lakini watoto hao waliniasi, hawakuenda katika amri zangu, wala hawakuzishika hukumu zangu za kuzitenda, ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Na kuzitenda. Amen. Wachie tu hapo.
Walizitia unajisi sabato zangu.
Wachie tu hapo. Utaenda kusomea nyumbani ndio ujue ni nini mnaulizana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji miujiza,
Iyieu nesipa enking'asia, niyieu nidol irmoniek,
unahitaji ishara, lakini mahali pa Bwana kutua
kake ore ewueji nelo oltau lenkai naa kaichafu, ewueji chafu.
pachafu, ni pachafu. Anasema ya kwamba sitakaseni sabato zangu,
Nejo nchere entisinya lasarri lainei, naa keeku ormonekie tenanu ontae.
nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, na hakika mtajua ya kwamba mimi ndimi Mungu wenu.
Naa kesipa iyiolou, nayiolou nchere nanu Enkai inyi.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Sabato za Mungu,
Yani ilasari.
sabato za Mungu, dhabihu za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lasari lolaitoriani.
Tumejinajisi. Yaani wenye ulikuwa na bidii zamani,
Nikiyialaa. Ore apa iltung'anak apa loota bidii,
yani unachomeka chomeka Jumamosi,
ore Jumamosi naa ining ajo kaji
unaanza kujiandaa sana, itafika saa ngapi nikuhubiri, niende nikasikia Mungu.
anu dii ebaya Jumapili paalo ainining Olaitoriani, kai apa eima?
Hiyo ilienda wapi? Halo? Nioshe. Hiyo roho ilienda wapi?
Kai apa eima ilo tau?
Kwa sababu mumezoea Mungu. Mumenyerete Ngai. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Mumezoeana na Mungu
Itamoote we Enkai.
mpaka muone kitu kingine.
Neeku midolidol ninye enaa kai toki duo.
Na wakati wote mkizoeana na kitu haiwezi kuwa faida kwako.
Naa ore pias toki nemeeku faida tene.
Usimzoee Mungu.
Minyorraa ake amoku Enkai.
Ndukamenyere Ngai.
Sisoe Mungu.
Usizoee Mungu. Bwana ako tayari kukutoa baradhuli yako.
Ketii Enkai tayari peekintayu tilo purkel tena dama.
Mchana wa siku ya leo. Kuna vipawa ilikuwa ndani yako.
Ketii apa kipawa natii atua iyie naa kelo Enkai alo adumu.
Bwana ataenda kuiamsha. Bwana ataenda kukuamsha kwa sababu anakupenda.
Kelo Enkai alo adumu amu ekinyor ninye.
Hiyo baradhuli ilikuwa muda mfupi.
Ore ilo purkel lidung'ito keeta ntokitin naagira Enkai aibelekeny.
Bwana kuna vitu anakoroga. Bwana kuna vitu anakoroga.
Ketii ntokitin naagira Enkai aibelekeny.
Kuna watu wanakoroga mahali.
Ketii iltung'anak oogirai aibelekeny.
Destiny connector wanakorogwa.
Kegirai aibelekeny destiny ino.
Watakaye kusaidia wanakorogwa.
Ore lelo
Endelea kusimama.
ntasho akeyie.
Endelea kujipatia ujasiri.
Ntasho akeyie nchoo kewon engolon.
Endelea kuomba.
Shomo akeyie dukuya aiomon amu ore peebau nibelekenya mbaa, nibelekenya mbaa, nibelekenya mbaa.
Wakati ukiwadia, mambo itabadilika. Mambo itabadilika. Mambo itabadilika. Mambo ya Jefitha ilibadilika.
Ore mbaa pookin nibelekenya.
Walikuja kumtafuta.
Neetuo ninche aing'oru.
Simama kwa miguu yako.
Ntasho ntasho toonkejek inonok, ntasho toonkejek inonok.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tumuite Bwana.
Mekimpot Olaitoriani amu ore ninye oitayio Tabitha.
Bwana huyo alimtoa Jefitha katika nchi ya Tobu. Tumuite huyo Mungu.
Maipoto enaai, maipoto enaai.
Tumuite huyo Mungu. Yeye ana uwezo atakurejesha tena katika jina la Yesu.
Amu keeta ninye enkidimata naa ekintoki ninye ashuku tenkarna kitok e Yesu.
Uko hapo unasema niko baradhuli na nimekosa namna.
Itii inewueji nijito atii nanu orpurkel natalate hoo.
Siku ya leo Bwana anaenda kuthibitisha nguvu zake juu yako katika jina la Yesu.
Ore tena olong kekilo Enkai aitayu engolon ino teshumata ninye tenkarna kitok e Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Ilepunye nkaik inonok dukuya Olaitoriani tenkarna kitok e Yesu.
In the mighty name of Jesus. Oh, mimina moyo wako kwa Bwana. Wachilia moyo wako kwa Bwana.
Tung'uiki oltau lino tedukuya Olaitoriani
Oh, rabashakata bagarabu.
tenkarna kitok e Yesu.
Rekete bashandaraba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hautamalizia vibaya.
Milo aidip tentorroni,
Hautamalizia na aibu.
nemilo aidip tenkurruna, nemilo aidip tenkurruna.
Hautamalizia na aibu. Hata kama imefika mwisho.
Ata hoo tenetabayie mwisho,
Hiyo mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Hiyo mwisho ndio mwanzo wa Mungu.
ore tina mwisho ino naa ninye enkiterunoto Enkai.
Hiyo mwisho ndio mwanzo wa Mungu.
Ore ina mwisho ino naa ninye aiterunye Enkai.
Bwana ataenda kujithibitisha mbele.
Kelo Enkai alo
Tunakuabudu Bwana katika jina la Yesu.
Nkaik inonok mateserem Enkai tenkarna kitok e Yesu.
Oh. Yeah. Yakatalalala. Thank you, Jesus. Haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Yeah. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yeah. Yeah, na kitu haufananishwi. Haufananishwi.
Kitu.
Mungu peke yake ndiye anaweza kukufariji. Mungu peke yake ndiye anaweza kukurejesha.
Enkai ake openy nikindim atushuku.
Hakuna mtu mwingine anayeweza.
Meetae hoo likae tung'ani oota ina kidimata.
Hakuna mtu mwingine anayeweza.
Meetae likae tung'ani oota ina kidimata.
Ni huyo Mungu ambaye alikuita,
Ore ina Ai apa nikimpoto, ninye ake likitegelua.
ni huyo Bwana ambaye alikuchagua. Atafanya leo katika jina la Yesu.
Naa kees taata tenkarna kitok e Yesu.
Atafanya leo.
Kees taata.
Nini hiyo ambayo unapitia? Unapitia changamoto gani?
Ebaiki nigira aimaa mbaa kumok.
Ni mlima gani unapanda?
Mayiolo ajo kalo purkel igira aimaa.
Siku ya leo, there is God in heaven. Kuna Mungu anayekuangalia.
Ketii Enkai naidim ataasa.
Njoo hapo mbele tuombe pamoja.
Wou dukuya matoomonu.
Wewe ni mgonjwa, unasikia kuna kitu unahitaji kwa Bwana, njoo tuombe pamoja.
Imuoi iyie, ning'ito ajo ketii ake entoki niyieu. Wou maitasho tenebo.
Huyo Mungu aliyekuwa na Abrahamu, Isaka na Jacob atashughulika, atashughulika, atashughulika katika jina la Yesu, atashughulika.
Amen. Keishukunye aas tenkarna e Yesu. Tenkarna kitok e Yesu. Tenkarna e Yesu.
Unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ndio. Unaweza, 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 unaweza. Oh, mambo makubwa zaidi ya ndio. Nasema mara ya mwisho, kwa hapo kwa mgonjwa,
Agira ajo enkata e mwisho tenaa tenindip esidai.
kuna kitu unahitaji kwa Bwana,
Tenaata toki nihitaji tolaitoriani.
njoo tuombe pamoja nawe
Wou akeyie dukuya matoomon tenebo.
katika jina la Yesu.
Tenkarna kitok e Yesu.
Mungu anatenda.
Kees Enkai.
Unapomwamini atatenda hata leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ore Ore ake piisilig naa kees ninye te taata. Tenkarna kitok e Yesu.
Thank you Jesus.
Tenkarna kitok e Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Ashe Papa lang. Ashe Papa lang. Ashe Yesu lang.
Thank you my Father.
Thank you, Jesus.
I glorify your holy name.
Oh yes, Lord.
There is no God like you.
Metii Enkai naijo.
There is no God like you.
Oh yes.
There is no God like you. Inua mikono kwa Bwana.
Rekezekelebeyandolo.
Inua mikono vizuri kwa Bwana Yesu.
Tenkarna natii engolon e Yesu.
Yeye ako na jibu ya maisha yako.
Tenkarna kitok e Yesu.
Yeye ako na jawabu ya maisha yako.
Tenkarna kitok e Yesu.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Oh. Inua mikono vizuri. Believe in God. Usitazamie wanadamu, hawana chochote wanaweza kukusaidia. But unapoinua macho yako kwa Bwana, Bwana atatenda. Bwana atatenda. Bwana atatenda. Inua mikono yenu, tuwaelekezee mikono. Tamka maneno ya baraka juu yao.
Roro lomon lemayianata dukuya ninche.
Tamka baraka.
Roro lomon lemayianata.
Tamka wafunguliwe.
Roro peyie emuratata.
Tamka wabarikiwe katika jina la Yesu.
Roro pee emayiani ninche. Tenkarna kitok e Yesu.
Mwambie Bwana ajidhihirishe kwa maisha yao katika jina la Yesu.
Nayoki Enkai metaasa tiatua nkishui enye. Tenkarna e Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Thank you Lord.
Oh yes.
Baba, kwa jina la Yesu, mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka, amekuja kwako, hajakuja kwangu, amesikia sauti yako Bwana.
Oh yes.
Vile hajaona aibu, usione aibu kumtendea. Wacha apokee kile amekujia katika madhabahu haya. Mfungue Bwana, mfungue leo, jidhihirishe sasa kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa, funguliwa katika jina la Yesu. Natangaza kwa damu ya Yesu. Yes. Mapenzi ya Bwana yatendeke juu yako. Mapenzi ya Bwana yafanyike juu ya maisha yenu. Mapenzi ya Bwana ifanyike juu ya maisha yako na ya familia yako. Watoto wako wafunguliwe, jamii yako iwe huru katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes. Tenkarna kitok e Yesu.
Thank you Almighty God.
Yes.
Katika jina la Yesu, pokeeni hii mafuta, mafuta ya baraka, mafuta ya ushindi, mafuta hiyo iwatetee, mafuta hiyo iwatetee, mafuta hiyo iwatetee, mafuta hiyo iwatetee kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Pokea baba yangu. Yes. Oh yes. Oh yes. Tenkarna kitok e
Tembeeni na ushindi na ushuhuda wa Bwana uonekane juu yenu. Patia Bwana sadaka mzuri ya makofi katika jina la Yesu.
Yesu. Tenkarna kitok e Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa dakika moja, kuna maombi nataka tuombe.
Ore toldakikai obo,
Kuna maombi nataka tuombe. Simama tu kwa miguu yako.
Maitasho toonkejek pookin, tusimame wote.
Kama unapenda bishop, kama unapenda baba yako wa kiroho,
Tenaa inyor papa lino lenkiyang'et Bishop, ayieu ake niya oldaikai obo
nataka uchukue dakika moja muweke kwa mikono ya Bwana.
nipik inkaik Enkai.
Tamka maneno ya baraka katika jina la Yesu.
Tejo ake iroro olomoni obo ake tenkarna kitok e Yesu.
Dakika moja muombee baraka, muombee ulinzi.
Toomonoki emayianata, toomonoki erripoto amu ni papa lang ninye, toomonoki empiris tiaki Enkai peitashe tenebo peitashe ormarei lenye, peitashe nkera enyenak, peitashe enkisiayiare enye tenkarna e Yesu.
Yeye ni baba yetu. Muombee neema. Mwambie Bwana asimame na mtumishi, asimame na jamii yake, asimame na watoto wake, asimame na huduma yake katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, tunakulilia, simama na pesa, simama na watoto wako katika jina la Yesu.
Enkai ormaos, Enkai oltung'ani, kinyikaki iyie amu ira iyie Enkai ang. Tasho tenebo tenkarna e Yesu.
Tunanena baraka, tunanena kibali katika jina la Yesu.
Iroro olomon tenkarna e Yesu, tenkarna e Yesu.
Mpe nguvu mpya, mwinulie nguvu mpya, mwinulie Bwana katika jina la Yesu.
Oh yes, oh yes, tenkarna e Yesu.
Asante Bwana majeshi, Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza.
Papa lang. Tenkarna e Yesu, tenkarna e Yesu. Oh yes. Oh
Msingire kwa damu yako. Hakuna adui atamuona.
Meetae meetae shida, meetae meetae toki tenkarna Mungu Malani haleluya.
Maadui ni wengi wanayomtafuta. Kwa jina la Yesu, siku ya leo tunainua madhabahu haya ikamtetea. Madhabahu hii ikamtetea kwa jina la Yesu. Chochote ambacho anapitia siku ya leo, Bwana wa majeshi, wacha ushindi wako uonekane juu yake katika jina la Yesu.
Yesu naigusa haya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, Lord.
Mungu kamlinde, kamwokoe Mungu.
Yes, Lord.
Mungu umetuma uponyaji, uponyaji utoke kwako katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Orikataba. Reketeba shata.
Mungu Baba, tumeweka Baba, Baba muongozi katika jina tukufu la Yesu.
Rekapakatebosiki. Yakotobosiki. Rekataba yakabo. Katika jina la Yesu. Thank you, Almighty God.
Wewe Mungu unaweza kutenda, unaweza kuponya katika jina tukufu la Yesu.
Thank you, Lord. Kwa jina la Yesu. Tukumbuke mwalimu wa Sunday School dakika moja.
Yes.
Kumbuka mwalimu wa Sunday School ako pale,
Oh yes. Kuna etii ormalimui le Sunday school etii sininye sipitali, etii sipitali, etii Kenyatta.
ako hospitalini Kenyatta. Mkumbuke amekuwa akisimama na watoto.
Tumatadamu ninye. Madamu tata.
Kumbuke tu, mtaje kwa majina. Sema hata kama hujui jina lake, mwambie mwalimu wa watoto.
Tiaki Enkai metamayiana.
Tunakuinua mahali ulipo.
Tiaki Enkai ng'ura nena kera.
Tunatangaza uponyaji.
Naa iyieu nena.
Tunatangaza baraka.
Oh yes.
Hiyo vifungo ifunguke sasa.
Oh yes.
Hiyo vifungo vya ushirikina, hiyo vifungo vya devil worshiper, kwa jina la Yesu haina mamlaka, haina uwezo. Kila madhabahu imeinuliwa kinyume chako siku ya leo tunayashusha, tunashusha chini, tunaangusha hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Devil you lie. Katika jina la Yesu tunatangaza uponyaji. Pokea uponyaji, pokea amani kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. In Jesus' name, I pray, I believe. Dakika moja tukumbuke waimbaji wetu, watendakazi, waombezi, kila mmoja anayesimama kwenye madhabahu tuweze kuwakumbuka dakika moja. Ikiwezekana ombea mwimbaji, ombea viongozi mwenye utaweza katika jina la Yesu. Dakika moja. In the name of Jesus. Makatabagarabuzi yako tuosha. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Mamlaka ni yako, uwezo ni wako. Tunafunika watendakazi katika jcm Cathedral Narok na damu ya Yesu. Tunatangaza ya kwamba Bwana hawatashindwa, hawataumia, hawataonekana kama wapweke kwa jina la Yesu. Nguvu zako ziwashukie, neema yako iwashukie, ufunuo iwashukie kwa jina la Yesu. Waimbaji tunawafunika na damu yako. Viongozi wa kanisa hili leo ni mikononi mwako, waongoze kwa Roho wako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Geukia jirani yako, mshike mkono sasa tunapomalizia.
Mbung'a likitashare enkaina.
Shika jirani yako mkono na uweze kumwombea.
Mbung'a likitashare enkaina. Mbung'a enkaina. Piitum atoomonoki ninye.
Tamka baraka juu yake.
Iroro lomon lemayian.
Tamka, omba, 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 muombee. Vile Roho wa Bwana atakusaidia.
Toomonoki ninye tenkarna kitok e Yesu.
Muombee kwa jina la Yesu.
Toomonoki ninye tenkarna e Yesu.
Nakabidhi ndugu huyu mikononi mwako. Bwana, unamjua na unamjua. Bwana, mbele yake fanikiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Nataka tuangalize mikono yetu pande ile ya ile geti. Kuna washirika walikuwa hapa, walienda na hawajarudi.
Kiata washirika apa looshomoito neitu eshukunye.
Kwa maombi na kwa imani moja,
Mailepunye pookin enkirukoto, ekiyieu niking'orie Enkai idialo pookin.
nataka tuwadai. Kuna watu unajua kwa mawazo yako
Etii iltung'anak liyiolo toondamunot inonok, naa netii lelo liyiolo, netii loshomo meeta sababu.
na uliwajua na walienda bila sababu. Nataka tuwadai katika nyumba ya Bwana.
Naa ekiyieu nikimpot ninche enkaji Enkai.
Dai huyu mama, dai huyu kijana alienda, dai huyu mzee alienda.
Naa ekimpot nena tomonok, ekimpot lelo kijanani, ekimpot lelo payiani, ekimpot
Sema tunawaita hizo manyumba ambayo imewameza katika jina la Yesu.
peeponu ena aji tenkarna e Yesu.
Tunatangaza moto, tunatangaza moto.
Kekigira kimpot enkima, Ore lelo lelo amu lelo lorpayiani lelo lorpayiani kakimpoto enkarna e Yesu kelakuni peelakuni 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 peelakuni
Hizo minyororo Pale wamefungwa nazo Baba, tunawaitisha, tunadai hawa wazee, tunadai hawa wamama, tunawaita kwa jina la Yesu. Tunatangaza jioni ya leo, wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Wale ambao ni wagonjwa wakapone kwa jina la Yesu.
enkarna e Yesu, enkarna e Yesu, enkarna e Yesu, enkarna e Yesu.
Hizo zao zifunguliwe kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wamefunguliwa.
Ashe Baba lang.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Tumpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu.
Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you Jesus.
Ashe Yesu.
Inua mikono yako, tumbariki mtumishi wa Mungu. Nena jambo juu ya maisha yake, zungumza jambo juu ya neno ambalo ametupa. Mwambie Mungu ambariki, amuinue. Ni asante kwa sababu ametuambia neno la Mungu na limeguza maisha yetu. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Haleluya. Naomba tuketi kidogo. Jina la Baba libarikiwe. Ni wangapi wamebarikiwa? Inua mkono mzuri kama umebarikiwa, pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Haleluya. Tutazidi kumwombea baba wetu ndio asikie vizuri, pia amalize mwaka salama. Haleluya. Mwili unamsumbua, lakini vile tunaamini Mungu atapona. Haleluya. Pamoja na familia yake tutamuombea apate nafuu. Haleluya. Pia washirika, tukumbuke wachungaji, tuwaombee. Haleluya. Unajua adui utafutanga kichwa kwanza ndio apate kuiba. Haleluya. Hata mwizi akija akiona hii umbwa ndio kali, huwa anaitangulia kuua hiyo ndio aweze kuingia kuangamiza familia. Haleluya. Pia wachungaji wetu, wakati wowote unapoenda mbele za Mungu, wakumbuke kwa maombi. Haleluya. Waambie Mungu aingie vita kwa sababu yao ili Mungu akubariki. Haleluya. Nimeona dada yetu Alice. Wangapi wanamkumbuka Alice? Hamumjui? Nikaa ni mgeni, si ndivyo? Ni mgeni. Alice alikuwa pamoja nasi. Haleluya. Alice alikuwa pamoja nasi. Wamama sijui kama tumelala, sijui. Na leo amekuja. Hata hamjastuka. Hamjastuka? Alienda akabarikiwa, amepata mgeni na amerudi kanisani. Wengi wetu huwa tunangojea twende tufunguliwe. Sijui tulifungangwa na nini. Mtu akibarikiwa anakuanga amefungwa. Ama si yeye ndio huwa anakuja kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu amempitisha milima, mabonde, anaja kumshukuru Mungu. Lakini pia nasi tunakuanga tunahitajika twende tumsalimie mgeni, twende tumuimbie mtoto, maana Mungu ametupatia baraka na ametuongeza. Si ndivyo? Haleluya. Si ni wengi huwa hawamalizangi hiyo mwendo, lakini mmoja wetu akiwa amemaliza, tunaenda kufurahi. Baada ya ibada tutazungumzia tutafanya nini ili twende tuimbie mtoto, si ndivyo? Si ni vizuri akitusalimia? Acha tu atusalimie, aseme tu hi, kwa sababu ni mkono wa Bwana. Na tuambie kama ni msichana alibarikiwa ama ni kijana. Tumpigie makofi mazuri. Tunampenda Alice sana. Ingawaje atatusamehe, lakini kuna siku si tutapanga kabla mwaka uishe, tutaenda kuimbia mtoto. Karibu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Nawapenda kwa jina la Yesu. Kwa majina ni Alice, nimeokoka nampenda Yesu.
Nimebarikiwa na msichana anaitwa Angela Natasha. Namshukuru Mungu. Maana sio rahisi, imegharimu mkono wake. Na mbarikiwe.
Wamama wanajua. Wamama wanajua. Hiyo kazi wamama wanaielewa. Kama si mkono wa Bwana. Hey. Haleluya. Tangu iseme kodi mpaka tangu iseme natoka. Wamama wanaielewa. Tumpigie makofi mazuri. Tutapanga vile tutaenda kwa Alice. Tusijisumbue sana, lakini tupange kabla mwaka ishe, tusivuke mwaka na madeni. Hata wewe nyumbani, nenda ung'ang'ane sana usivuke mwaka na deni. Kama uko na deni yangu nilipie. Kama niko na deni yako nikulipie. Tuvuke mwaka fresh. Si ndivyo? Twende tuanzane kwa hiyo mwaka ingine. Lakini deni ya mwaka isikute deni ya mwaka ingine. Na hata sisi kanisani tusivuke mwaka na madeni. Haleluya. Kama uliahidi mtu utampatia kitu, mpe. 2025 hata wewe utapewa. Haleluya. Na Mungu atatubariki. Tukivuka bila madeni tutabarikiwa. Na hata kuna wenye wengi wako na deni ya Mungu. Hata ujiangalia kwa vitabu. Haleluya. Kama uko na deni lipa. Tuvuke mwaka bila deni. Si ndivyo? Kama kuna kitu uliandikisha, hata jiangalie. Kama ulisahau, bwendo useme kama uko kuna mahali tunaandikanga watu wa madeni, juu hata mimi niko nayo. Si hata jina yangu iko hapo. Na nitalipa nivuke mwaka bila deni. Haleluya. Ndio hata ukimuomba Mungu akupatie kitu, hata ukienda kuandika jina yako, Mungu atakupatia, maana anajua unalipanga nini? Deni. Si ndivyo? Kama wewe ni mgeni na hujai kuja katika kanisa hili, hii ndio siku ya kwanza, naomba tu simame. Simama tu kama wewe ni mgeni, hujawahi kuja hapa. Haleluya. Naomba tu mkaribie hapa mbele. Tuwapigie makofi mazuri. Huwa tunapenda wageni na hatuwezi sahau. Angalieni upande ile.